Afrika Kusini imegubikwa na vurugu za kibaguzi dhidi ya raia wa nje ya nchi, yani xenophobia. Kuanzia mwishoni mwa wiki na Jumatatu hii, raia wa nchi hiyo hususan katika mji mkuu Johannesburg wameshambulia maduka yanayomilikiwa na raia wa kigeni na kuiba vitu vingi. Majengo, magari pia yamechoma moto huku kukiripotiwa vifo vya takriban watu watatu. Vurugu hizo zilianza Jumapili na kuendelea Jumatatu, ambapo maduka takriban 50 yalivamiwa na kufanyiwa uharibifu mkubwa, huku wengi wakiiba vitu mbalimbali kwenye maduka hayo na kukimbia navyo. Mashambulio hayo yamekuja wakati ambapo viongozi wa nchi mbalimbali barani Afrika wanakutana kuanzia kesho Jumatano kwenye kongamano la uchumi huko Cape Town. Mastaa mbalimbali wa Afrika wamekemea vikali vitendo hivyo na kudai ni aibu kubwa kwa Afrika Kusini. Na nimeona baadhi ya mastaa wa nchini Nigeria, by the way ndio ambao wanaathirika zaidi na mashambulio haya, wamesema wataigomea Afrika Kusini ama kuwafukuza raia wote wa Afrika Kusini waliopo Nigeria. Yani Nigeria na Afrika Kusini ni kama hii imekuwa kubwa zaidi, wadui umeongezeka. Lakini pia sio Nigeria peke yake, kuna Watanzania na watu wengine pia ambao wako Afrika Kusini ambao wanaathirika na ubaguzi huu au xenophobia. Watu kadhaa wamekamatwa kutokana na vurugu hizo, na sasa hivi ukipita katika mitandao ya kijamii utaona jinsi ambavyo watu mbalimbali wanahimiza hivi vitu viachwe mara moja, kwa sababu ni aibu kubwa kwa Afrika kwa ujumla. Lakini pia Afrika Kusini inaonekana kama ni nchi ambayo inajijengea sifa mbaya zaidi duniani. Una mtazamo gani kuhusiana na habari hii? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.